Juzi nilipita kwenye kata gani ile? Ngome ni kata gani? Kihesa. Ilikuwa halmashauri ya manispaa ile. Kuna kijana mmoja pale. Mimi kwanza nilikuwa sijui, nimeona kwenye mtandao. Mimi nina tabia sana ya kufuatilia vitu kwenye mitandao huko. Kwenye mtandao nikaona kuna taasisi moja inamuelezea kijana mmoja anatengeneza mabegi. Anatengeneza mabegi na nini? Kijana mdogo tu, umri wa miaka 24 nadhani. Lakini he is committed. Nikavutiwa sana na namna alivyokuwa anajieleza, lakini nikavutiwa na namna ile spirit ya yeye kupambana ili aweze kujikwamua kiuchumi. Nikasema nitatafuta muda niende. Sasa walikuwa wanawauliza huyu kijana yuko wapi, wale hawajibu mtandaoni. Huyu yuko wapi, hawajibu. Mungu si Athumani, kuna mtu mmoja mwema siku moja akanipigia simu akasema kuna watu wanafanya 1 2 3 4 5. Akasema au si ndio walienda kumuona kijana fulani, waambie na wataka. Walipokuja ofisini ndio wakanipa na anwani ya yule kijana, nikaenda kumtembelea. Kijana anatengeneza mabegi, ukiyaona unaweza ukasema yametoka China au yametoka Korea, sio Tanzania. Kijana wa hapa hapa Iringa. Na kwa kumuona tumeona anaweza, anatakiwa kusaidiwa. Kwa kumuona tumeona anatakiwa kuongezewa uwezo. Kwa kumuona tumeona anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tumejipanga pale kama serikali, tutampa mashine kubwa ya kufanya kazi yake vizuri zaidi kwenye lile eneo. Ndiyo maana nasema tutoke ofisini twende mtaani. Wako vijana wa Tanzania wana akili, wana uwezo, wana ujuzi, wana utayari. Wanachokikosa ni maarifa na taarifa za ni namna gani tutaongeza thamani ya kazi wanazozifanya. Na watu tuliopewa kazi hiyo ni mimi na nyinyi, maafisa maendeleo ya jamii. Tutoke ofisini tuwafate wale wakina mama, tuwafate wale vijana, tuwafate wale wenzetu wenye ulemavu ambao wana utayari wa kufanya kazi lakini wanakosa taarifa za kuimarisha ustawi wa kazi wanazozifanya.